Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo. Swali la leo nasema hivi kwamba ni nini ufanye kabla ya kuomba? Ni nini ujifunze cha kufanya kabla ya kuomba? Kwamba kabla ya kuomba hakikisha unajifunza na unayajua haya mambo matatu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, akakwambiaje kwamba lakini yanenaje lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tayarika. Lakini pia mstari wa 14 anakuambiaje? Basi mwamhitaji yeye asiyemwamini, tena mwamhitaji yeye asiyemsikia, tena mwasikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mzuri kama nini mguu yao wahubiri habari njema. Mstari wa 17 hapa amekwambia kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba ili uweze kupata majibu na ili uweze kupata kile unachokihitaji kupitia sala, kabla ya kumwomba Mungu, lazima uandae haya mambo matatu wewe unayajua. Cha kwanza, lazima uandae moyo wako kwa ajili ya kupokea. Hichi ni kitu cha pili, cha kwanza. Ukishaandaa moyo wako, fuatisha hichi cha pili. Mkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako. Mkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako. Lakini pia cha tatu, tengeneza imani ya moyoni mwako. Nikiwa na maana gani? Unapomkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako unapata wokovu. Lakini pia ukitengeneza imani kwenye moyo wako unapata haki. Lakini hayo yote yakiunganishwa, ina maana ni kwa lengo ya la kukuokoa kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye matatizo. Ina maana kabla ya kuomba, ukishajua haya, ukamkiri Kristo, ukamwamini, ukajitoa kwa ajili yake, ina maana hapo hapo ndipo ataanza kubadilisha na kukufanya mtu mkuu na kukupa kibali cha hali ya juu. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.